Simpendi.
Unaona, twende kwa Magda. Unajua nini? I feel like hii whole situation imetengenezwa na mtu. There is somebody behind this whole situation and nani hakujua mnakuwa set up Meru Pretty na hata Magda pia amekuwa set up in the whole thing and it all to benefit one person. Anyway, wacha wajinga ndio waliwao because sahi Magda akikosana na Meru Pretty itasaidia Ati. Ma Call Me akikosana na Magda itasaidia Ati. So that's two gifters wenye amepata.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nimeisikia na masikio yangu, nisiambiwe na third party ilisemekana. I wanted to hear with my own ears kwamba picha ya mtoto wako inatafutwa. Nashangaa, tena mtoto wangu tena, nimeuliza tena, ndio sasa nimesema aje, nimetajiwa tena mtoto for the second time tena. That is what I was talked about.
But kumbuka Magda and nani, they're fighting. Mimi nimetajwa na wasi mara kwanza nimetajwa. I don't react that easily because I want to dig more. Wewe hata hujakaa ukasikiza hii story vizuri, kwa hivyo wewe umesikiza side ya Magda.
Sasa si ndio hiyo wanasema, kwani uko unaona Kiki? Naambia Kiki, nimeambia Kiki, Kiki anasema je, tupige story ya Diamond. Niambia Kiki, hebu tulia kwanza. Nyambu pale kwa comments ameandika to zoom MP. Nani ataweza kuzoom saa hizi? Simu yangu ingine imededi. Siwezi zoom.
Meru Pretty alikuwa hayuko, kwani Meru Pretty iko live? Hayuko live. Mwenye alikuwa live ni Magda.
Si amecheza penye nani Magda na zoom Meru Pretty.
Magda ndo alikuwa live. Meru Pretty alitoka live kitambo sana.
Si amezoom, Magda amezoom Meru Pretty, lakini Meru Pretty anakatika huko network, hajibu.
Sikiza, nisikize tena vizuri sana. I don't like the way you have reacted when umesikia Meru Pretty eti ameomba picha ya mtoto wako. Meru Pretty alikusengenya, alisema she doesn't like you.
Kwani auntie hiyo ni good thing? No, nataka kuuliza hiyo ni good thing?
Instead, no way.
No auntie, nafaa nikuwe nikicelebrate nikisema kwa wow, that was a really wow, that was a beautiful thing.
See, wait. So how sure are you?
Is that a beautiful thing? No, is that a beautiful thing?
That is what I'm asking you.
I want to ask you, is that a beautiful thing?
Of course, it's not a beautiful thing. Don't make kuuliza. How sure are you?
Exactly. And I am a human being. I have the right to react. Hata ya Princess Irene, anaitwa nani?
Well, yes, you react because it is Meru Pretty.
Ya Black Cinderella bado nilireact.
But when it is Cinderella, you can't react.
Na nikapatiana story.
When it's JB, you can't react. When it's that, how many times have I told you mtoto wako anatukana ukisema nini?
Kwani nikipatiana story ilikuwa gani? Ni mara ngapi hapa tumekaa tukitukana kina JB? Ni mara ngapi tumekaa hapa tukitukana kina JB?
Mara ngapi? Mara ngapi umesikia mtoto wako anatukana umenyamaza?
Ni mara ngapi nimetukana Diana?
Sikiza. Fanya hivi.
Ni mara hata leo tumetoka kusengenya Black Cinderella, ulikuwa wapi?
I think you're in the wrong platform. Enda huko kwa Magda ukasikize huko vizuri.
Ni mara ngapi nakanga nikiwatusi hata hao wanawake? Unataka kusema ni kama sijawahi watusi? Sijawahi react? No. I reacted and nikawapatia story, nikamwambia huyu Cinderella, mpaka nikawapatia story. I even gave it a story. I reacted and I still have the right to react even for the second time. Why would somebody be demanding my child's picture? Si akuje tu aniitishe nimtumie. I have it on my phone. I have the right to react. If you don't like me, it's okay.
Nimerudi. Nimerudi sasa.
I can keep it.
Sikiza.
If you don't like, if somebody doesn't like me, that is fine.
Sikiza.
Hata mchana tulisemaje huku kwa auntie? Mchana nikasema kama mtu anipendi, it's okay.
If somebody doesn't like you, why are you reacting?
Tukasema na kina Tai.
Kwa mfano, if akuja aseme Kiki, I don't like you.
It is okay. Si shida yangu ni pahali penye ameitisha picha ya mtoto wangu aiweke for future reference.
Feelings za nini? Haya, fanya hivi.
Ainaiwekea nini picha ya mtoto wangu?
Umesikia from Magda, right?
Ni yes.
Then nenda ukamwambia Magda akupatie hiyo statement. Enda kwa Magda akupee. Enda ukapee because that is hearsay.
Nishaisikia, nimerekodiwa na ngoja nitumiwe.
That is hearsay. Enda ukamfuate Magda. Yes, it's because it's Meru Pretty you are overreacting. Go to Magda akupe hiyo mahali.
No, it's not because of Meru Pretty. It's the same energy I gave it to Black Cinderella.
Enda kwa Magda mwambie akupe mahali Meru Pretty alisema nataka picha ya mtoto wako. Go there, then you come back. Go and listen.
I'm not going there. I already have the evidence and I'm sitting here and I'm continuing to listen.
No, which evidence? Which evidence? Kwa hivyo sasa wewe utakuwa ukisikia hearsay, lakini vitu zingine ukiambiwa. So wakati tukisikia unatomba huko, sijui ulifirwa huko na Malindi, so it is true. So it is true.
What?
So it is true.
Unajua vizuri sijawahi enda Malindi. You know that very well.
Then kama unajua ni vitu za urongo, how sure are you nanio Meru Pretty amekutajia mtoto wako?
Sijawahi enda Malindi.
For what reason?
Sasa si ndio tulikuwa tunangoja clap back. Si Meru Pretty na ako live.
Hakuna cha clap back, ni mambo na evidence. Anybody can say anything. Hello? Anybody can say anything. Hello? Nyinyi mwasema kwa watoto sana no, kumama zenyu motherfucker. Moderator ni blockie hizo mbwa. Block them. Kumanina nyinyi blood fucking. Mtoto is a no, is a no. Kwa hivyo mtoto asitajwe. Shenzi type motherfucker. Huyu mtoto wake ametajwa mara ngapi hapa na jai protect? Mimi msiniletee usenge hapa.
Mimi na protecting yo. Sijawahi mleta, sijaweka picha yake, sijaifanya kitu.
Sipendi double standards mimi. Sipendi double standards. I want you to react the way umereact saizi when you hear your kid akitajwa. But it is because it's Meru Pretty. Mimi I think you have a bitter taste. Nyinyi wawili.
I don't mimi unajua nini anti, hii kitu imekuja by surprise for real.
You see, ni nyinyi ndio muamue vile mtafanya mambo yenu.
Sikuwa nina expect you, but nikasema aje jana mpaka tukaongea, tumeongelelea leo mchana.
Surprise.
Hizo that we have avoided the issue.
Hebu niblokieni hizi umbwa. Na mkiblokiwa nijikute nikiwa unblock.
Tukasema aje mchana, nikasema ni sawa.
Kumama zenyu nyinyi.
Mi nimesema tu kwa mtoto is a no, like because
Moderator. Kiki, time.
Auntie, si ulitoa
Can you block those
huyu si mtu mwenye nimekuwa
kublock,
motherfuckers?
beste na yeye, sina closeness.
Nyambu.
Hatuwezi block.
Kwa nini?
Si ulitoa hiyo nini uja accept.
Fuck, imagine when it's just 30 minutes to my birthday. Fuck.
Yes, because you wanted it. Because umesikiza. You never know that person alikuwa anataka kukuharibia birthday yako.
I didn't. Mi nilikuwa ninalala. I was sleeping.
Wakati mtu anataka kukuharibia birthday yako, huyu mdemu amekutaja kutoka kitambo. So she has a reason why. So upate evidence. Why you overreacting when someone is talking like anasikia watu wanamtukania mtoto live live, but she's not reacting like this. Sahi amesikia hearsay from Magda and she's reacting like this.
Alafu ile siku ilinipata na niliongea mpaka nikapatia na story.
I don't like it. Si advantage ya Meru Pretty.
Kwani nilikuwa napatia magoe story?
Mimi si nimetajwa. Mimi si nimetajwa.
Si nilikuwa tu hapa nikipatia na story.
Ametaja Ayeko, ametaja Tifi, ametaja Ati, ametaja Roth.
Sasa si unajua nani Esther amesema nini?
Mimi nimetulia.
Esther amesema amechoka kuzoom. Kiki akamwambia sasa mbona unachoka kuzoom?
Yote hiyo imezumiwa nikiwa hapa. Mimi nilikuwa nasikia. I was sitting here while Esther was zooming.
Ai. Mi pia anti, mi nitareact venye mi nadai. Mi nitareact venye mi nadai.
Because ndo nimekuambia you are reacting because of your reason.
Ndio nimesema mi nitareact venye mi nadai.
But usireact kwa sababu eti umesikia kitu.
Venye mi nadai.
Amna.
Venye mi nataka.
Amna hiyo. Ndo nimekwambia, let me tell you something.
Venye mi nataka tu.
Enda kwa Magda uende mwambie akupe evidence, then you come here.
Nikafanya nini huko? Magda is not my friend.
Si akupe evidence. Akupe evidence ama sasa kama si best yako, kwa nini unasikia an enemy telling you something like that?
Mi si best yangu. Ndo nasikiza stories za mabeste.
For me, you think naweza kusikiza Magda akisema nimesengenywa nisikize? Mara ngapi? Huyu ni mtu hata hawezi weka friends. She can't keep friends. Kwani sasa kina Ati wenyewe wako pale na huyo na Meru Pretty. Mbona wao hawajaenda side ya Magda?
But si hao wote wako hivyo. Hao wote si mabeste. Kuna beste hapo, kuna mabeste hapo.
We si control mtu we kumamako wewe Emi. And I can speak what I want to speak on my fucking platform.
Mi naji-express venye nataka, by the way, si controliwi. Ai, kama mjezoea mimi na anti sisi tuletananga juu.
On my fucking platform naweza ongea kenye nataka. Ala.
Mtazoea. Mimi na anti sisi tunaletananga juu. Yes, zoeni hivyo. Maumbwa. Sasa tena tushaanza kuwasanukia.
Magda shenzi type wewe, shetani mkubwa.
Fuck.
Because kuna vile wewe unataka sana huyu Tifi atoke hapa. Sakisa aje aseme.
Ananitaka mimi hata ndo nashangaa ama una target because umeona kesho ni birthday, ni Tifi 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 Tifi.
Na watu hawaoni hiyo. Nyinyi mko nyenye mashetani ibilisi nyinyi blood.
Unajua hiyo ya juzi, hiyo ya juzi nilipatiwa kama story.
Nyambu, wacha nikwambie, Nyambu, jana Tifi alitajwa mara kwanza.
Niliangalia kwa recording. Sipati.
Leo Magda, mimi nilikuwa hapa nasikia, mimi yote nimetulia tu. Nimemwambia hebu nisaidie.
Hiyo ya jana anti, sikukuwa mkumbuke nikitajwa hiyo ya jana hiyo vita kuamkia ilikuwa ni jana kuamkia jana, si ndio?
Na huyo mwenye amekuita uje usikizo sabasi nataka nimjue. Na yeye nimuweke kwa nafasi yake.
Sikukuwa. Wachana na watu wangu. Hebu wachana nao.
Na umprotect vizuri manake nikimjua nitamuinua.
Na nyinyi wenye mnani inbox akisi mtulie. Ayo. Ala.
Yes, she did the same with Ati. Mimi nakwambia mwanamke si mtu mzuri. I swear to the living God.
Tena mimi nilikuwa nataka kwenda kwa Magda nimwambie nini, usinitaje kwa vita vyako. If nilikuwa nimesengenywa na Meru Pretty wakati mkiwa bado marafiki, ungekuja uniambie. Sasa hii mmekosana, unakuja kusema eti sijui Mwakio pia tulisengenya. Bloody fucking
Kwanza mimi sipendi masengenyano yenye ilifanyikanga ile siku. Umetime leo ndio unakuja kuisema leo. Ndio nimeambia jani, hata nimerekodiwa ndio hii niko nayo. So Magda akijaribu kuruka her words, I hope this is the right place. Nimetumiwa.
Magda huyu. Hata nitamjua.
Apeane proof.
Magda umbwa wewe. Tena mimi nakwambia ngoja kesho, kesho kutwa.
Tenzi time.
Ngoja kesho kutwa niko na wewe sambamba. Endelea tu kunitajataja. Hayo meno yako 120 nitahakikisha nimeweka into places mpaka yakarudi 32 kama ya normal human being. Usiniletee depression zako. Usijaribu kuleta depression zako. Wakati ulikuwa ukinisengenya ulikuwa unasikia vizuri kunisengenya na Meru Pretty, right? Saizi mmekosana ngengengengi. Unafikiri mimi ni mtoto? Mimi sio mtoto. Ukijua umenisengenya na Meru Pretty niletee evidence. Hii hapa Mwakio evidence pa. Rocha amejaribu hivyo na mimi mara ngapi? Because these people are bullshit. Na Meru Pretty na wewe nimekukanya. Hii tabia kwenda kwa mama husikii, mnaenda mnaanza kuongea kwa inbox. Mnaongea nini? Magda is always a ratchet. Kama hakuweza kuweka rafiki yake wa dhati wenye ambao wanafanana, ndo ukuje wewe kuwekwa. Na afadhali chifu umeelewa, kwa sababu to be honest it is all about you.
But unajua nini Mwakio, I still repeat, I still have a right to react. I still have a right to be very, very angry and to want to understand why is Magda saying these things.
Yes, you have a right to react. Sikatai.
So, since tomorrow is my birthday, wacha birthday ipite, okay? We shall revisit this on Tuesday.
Exactly. Na usikubali for instance,
Kuja sasa hata mimi nikiwa mandogogio
Kiza, for,
ielezwe. I need to understand it.
like let me ask you, kwa mfano u react then ukute sio hivyo, what are you going to do?
Umesikia nimekwambia aje?
Instead you chill, ujue kwanza.
No, but nimekwambia it's still, my reaction is still valid because my name has been dropped there, right? I don't talk to them.
Ah, wait guys, naongea na simu nakuja.
We don't sengenya pamoja. Yeah, we don't sengenya with them. I don't talk to them. We are not like ile close knit. Unajua ile close knit, like we are in the inbox together, sijui tuko kwa WhatsApp pamoja. No. So I would want to understand why my name is keep on dropping in the middle to the point my son is being mentioned. But we shall revisit this after my birthday. But I still have the right to react and get angry. Yes. Kama mjezoea huku tunaletananga juu. Okay? Yeah.
Magda, siharibu siku yako kesho. Huyo mjinga huyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Asikuharibie your day, hiyo takataka.
Nini? Hebu tuzumu umbea ingine sasa.
Mm. Asikuharibie mood ya kesho.
Nani atatutafutia umbea? Tuachane na hiyo story.
Si mzumu huko. Si mzumu huko kwa nani? Kwani msomi comments?
Mimi sina simu. Nani atatuzumia?
Nani? Anaitwa nani? Ng'ombe tatuzumia.
Lado alienda wapi leo? Jamani, nani atatuzumia? Time. Tea time. Eh, tea time aongea.
Yeah, tutanini after birthday guys.
Masai zoom zoom. Hiyo story relax.
Mi hata nimeboeka, wacha nilale.
Umeboeshwa na nini na wewe? Mambo ya TikTok ikiwekwa kwa roho hivyo ndio utakuwa unaboeka na kila kitu.
Naboeka na vile nikiwa na simu huwa mnapigania kuzoom. Kwani leo mmepeleka masimu zenu wapi nyote? Ah, hata umbe ingine si lazima hiyo. Ah,
Mbona akosane na mabeshte zake wote?
I know, like mi unajua at the end of the day, watu kukosana, kukosana is not something ati nitakujudge because ya kukosana na watu, but at the end of the day pia wewe lazima ujue ni kwa nini unakosana na hao watu. Mimi nikikosana na wewe ni I'm okay with it. I'm na wewe
Masai Queen. Ah, time usituwekee Magda tena.
na watu because of some yeah.
Tuwekee kwa ati.
Whatever you wanted for your birthday, ukuja kuniingilia, ukuja hapa kusema what and what and this and your call off.
I'm back.
Toa your call off. First of all, I never looked for you, Magda. Let's be honest with each other. Wewe jana, I never started.
Mi sipendi kuingizwaga kwa hizi mavita za kipumbavu.
Wewe ulikuja ukaanza kuniingilia and I felt vile ulianza ukasema sijui, and I thought, nikalala nikailania hiyo kitu, nikaifikiria hiyo kitu, nikasema huyu Magda anasema sijui nilisengenya sijui nini, ati tunasengenya, akaniambia Tifi.
Shika sauti.
Of course nikauliza mbona huyu sasa anasema hivi vitu, na yeye mwenyewe ndiye akaniambia maneno za best friend yake Pandora, akaniambia maneno za best Zuzu, maneno za Komi. By the way, hata vitu zingine Magda, I don't remember because I don't care. Huwa tunaongea ninazisahau. But the way you came at me, I was shocked. I was legit shocked. Wakati Magda, you had issues with Dr. Jude, mimi mwenyewe behind the scene is the one that I was calling you, consoling you and talking to you and telling you this and this and this. Nasema this and this and this because I will never discuss the details. Magda, kuna vitu zingine mimi na wewe I'll never. Hata ukiniweka wapi, hata ukitaka kunitrigger, because I know maybe that's why you're trying to trigger me, because kuna vitu ulisema hata wakati mmecharazana na watu hapa, they have never said those things. So mimi if you're ulinitrust kuniambia those things and you want me to say that, I will not. No, kuna vitu zingine I'm not. Me, I'm not stupid. And I think that's why you want me to go back there. Lakini I just wanted to tell you what you did yesterday, unprovoked from nowhere, is what I'm trying to make sense of. Why? What? What was the reason? What provoked that? What did I do so you can feel that way? The way you came. And then even after, unajua, after even you slept the following day, the way you came after me again.
Ai, eti hamsikii.
I just wanna know.
Ongeza sauti ya simu yako.
Sikuelewi, hata sahi sijakuelewa yawa. I don't.
Usiniletee na wewe. Tatu sikusi.
Na tusikuje hapa kuleta mental health. Hakuna mental health hapa. Hakuna mtu ako na shida hapa.
Na hapo
Everybody is in their sober mind and can substantiate everything you say. Lakini watu kama nyinyi mnatafuta simu za
ngoja. Na niweke sauti.
anyway, by the way, can Google me and find my phone number.
Hapo,
It's everywhere.
hapo,
Alafu mnanipigia simu, alafu mnaniambia maneno, alafu mnakuja hapa kusema sijui nilisema. Ukikuja na usengenyaji nitakunini, na nikiona wewe hauna akili nitakutumia kusengenya, nitakupigia simu.
hapo. Acha nakuja.
Ala.
Ati host uko hapa? Aki wa Mungu, huyu host naye. Meru Pretty, kusengenya ni kawaida, mtu asikushtue akikusema umesengenya, unasema yes ulisengenya, so what? That's it.
And I did, na nitasengenya like ati watu wanakuja hapa kujifanya hawa ati holier than thou.
Wanakuja hapa wanasengenya, but wewe ndio una mimi kama Magda did not attack me yesterday. Would I even tungekuwa hapa? Like let's be honest with each other.
Unatoka kwa which means amekuwa akikuweka kwa roho.
Magda kama jana
Alikuwa anangoja tu I get it off her chest.
kama Magda jana angenikujia tunge and that's why she had looked for my number kwa dark web.
But it's good it has happened. You know, Meru Pretty, it's good it has happened ndio ujue who Magda Harris is. Unajua mnamsikianga. Why do you think amekosana na kila mtu TikTok? You need to ask yourself such kind of questions. Unaona?
Na I'm glad it may happen so soon kabla iende deep, kabla iende deep.
Na anakuja ana expose everything. That is who she is. Yeah.
And I'm so glad imekuwa hapa, haijaenda deep vile nini. Mimi Magda, yes, hata ukiona zile vitu the last time tuliongea Magda ni kama hii kitu ya Judy vile alisema, nikamsikilia because I know how she feels, so I was there to support her. You understand? Mtu Magda amekuwa hapa, me I listen to you pro bono.
Yeah.
By the way, I don't like, I listen to you and all that. Alafu unakuja hapa naona watu kwa comment section wanasema I should surrender my life, I should see you, I talk to you about this and this. What did you talk to me about? Mimi tukuja kitu tumeongea na wewe that is whatever. Lakini kama una shida Magda, please, jana was unwarranted. Yesterday what you did, sahi tukiongea unasikia nikileta your family. It's me and you. It was unwarranted. Kama we that kind of mcharazano unakuanga nayo, it's not me, it's not my cup of tea. Na wakati you called me the first day, you remember that conversation mimi na wewe tulikuwa nayo. We talked, uliniambia more about yourself, not anything about TikTok. Most of our conversation, once in a while tunaweza ongea what is going on on TikTok, but it's about you and about what you're planning and whatever. Kwa hivyo ukiniletea, nilifungua my heart kukusikiza, alafu unakuja hapa jana kunitusi na kutusi familia yangu. Really? It was unwarranted, unless ulikuwa unataka kuni egg on, and I don't like that. Alafu unaniambia nitafute internet. I'm not, because siishi kwa barabara. Different places in my house don't have internet. Zoea. Sina pesa ya kununua internet. Natumia internet ya neighbor. Unaniambia nimegossip. Na mbona hukuniambia nimegossip Konkara ama Okari? Ulikujia ati Roj Mwakio kwa sababu ulikuwa unajua what will happen. I hate people like that. Mbona hukusema niligossip Captain Samir ama Cindy? Kwa sababu maybe nimegossip juu yao, not gossip, I've given my opinion. You knew the people you to say that.
Meru Pretty, sorry to interrupt you. Sorry to interrupt you. I'm really sorry to interrupt you. Like I wanted to say something. Can I or just should let you finish first?
Ongea.
No, ulikuwa umenyamaza, chukua yeah, hata ninyamaze nikunywe maji.
Maybe take the mic so you can have a bit. No. No, yeah, take some water.
Kunywa maji Mwari.
Take some water.
Don't stress yourself. Don't sweat small stuff.
Do not yeah, exactly. That is the word. Do not sweat the small stuff. Like I say it every day here. We gossip, may gossip, we all gossip. The person that bring the gossip usually has an intention, unaona? And maybe as a person, I don't care what people say behind me. I was never meant to know them. So when someone is bringing these things out when it suits them, it means that they probably have an intention. Me, I would never be mad that someone gossiped about me because I also gossip about people. You know, gossip is therapy to me. The person that brings the gossip when it suits them, huyo ndo ni ya kugonganisha watu. Unaelewa? So obviously what Magda is doing right now, she's trying to hit you left, right, in your circle. If you have strong people, people that are well focused and know the game, what I do, this is just another passing cloud. Because personally, I would never be mad that someone gossiped me and then some.
You know, Ati, mute nikwambie kitu.
Unaona?
This is now the typical Ati if you want to see her character. The narcissist manipulative Ati. Now she is courting to be close to Meru Pretty because she knows Meru Pretty is weak.
So she's quoting Meru Pretty to get Meru Pretty's attention so she can go behind the scenes and Meru Pretty amsaidie nini, ampatie tu pesa kwa sababu atakuwa ati ni kama yeye ndiye anataka kumprotect from all that. Unajua, that's what she's doing. Na ataenda huko alafu amweke karibu na yeye. And usikose yeye ndiye amemwambia afunge live aende akakae pale. She is hunting for the dollar. That is what she's doing. Aya, weka.
Yeah, because it's weird how she just ended the live and then she came back when she's so strong. Where is the strength coming from?
Amempigia simu akamwambia afunge live aende kwa platform yake, aachane na Magda, kuje tu kwa atakaa. Na utaona Lion ikipita hapo sahi ama Universe because asham promise eti atakuwa sawa. Ati anamwambia sasa shida ya Magda ni coins, ako na wivu na coins. We come ukikuja utu gift utu gift utu gift, ehe. Ngoja utaona. Haya, weka ball tusikie. Oh, Sabrina, kumbe unakuanga mwerevu hivi.
Anywhere, guys, I take it a lot of grace. I don't mind kusengenywa. The reason why I'm sengenywa is because I'm visible, I'm living, I'm surviving, and
No.
people will only talk about you if your presence is felt, right? So I know, I am sure for a fact my presence is felt. Sometimes the reason why we share, not even gossip, when we share things because we do not want to offend other people. Unaona? And kama hiyo story amesema is true. You might have been tired because I used to reach out to you now and then. It gets a point where you are tired, but you are being decent. Sometimes you're too decent. You don't tell someone off. So you probably go and share with someone else. That is why we have friends. That's why people reach out to people and talk about people. So as a person, honestly speaking, I don't know, maybe just me, but there's no small, I mean, there's no need, there's nothing big here to sweat about. So that's all I wanted to tell you. I don't know, I didn't hear.
Nani, call me. Call me kama unanisikiza. Call me Flower. Iwinja. Unanisikia vizuri, call me. Get yourself out of this group. Jiondoe mapema ndio best. Haya. Endelea na recording tusikize.
Mbona you never called out Magda wakati mimi mwenyewe
So call me mwenyewe si ndio huyo hapa?
Ako wapi?
Si ndio huyo hapa?
ati you called me out wakati I dropped
Screenshots zimetolewa wapi?
Call me ndio huyo. Nini sasa?
talk about I drop.
Hebu tuende kwa Magda.
Turudi kwa Magda.
Oh, secrets, oh, secrets. Anasema secrets.
Lakini hapa anasema ati amesikia simpendi.
So ni tuende kwa Magda ama?
Unaona, twende kwa Magda. Unajua nini?
Wewe unajipenda.
I feel like hii whole situation imetengenezwa na mtu. There is somebody behind this whole situation. And nani hakujua mnakuwa set up? Meru Pretty na hata Magda pia amekuwa set up in the whole thing. And it all to benefit one person. Anyway, wacha wajinga ndio waliwao because sahi Magda akikosana na Meru Pretty itasaidia Ati. Ma Call Me akikosana na Magda itasaidia Ati. So that's two gifters wenye amepata. Yeah.
Kuna low self esteem. Huko huko unaongea kuhusu ati mimi najiita Magda wa Don. Eh? Na wewe unajiita ati Meru Pretty. Yani you have to force the word pretty for you to feel good. Kapo tukwambie wewe ni mrembo, my friend. Like ile vita zangu mimi wezani nazo takataka wewe. Eh? Wewe unafaa kwa like hey, wewe guy takataka hii. Ati Meru Pretty. Ah, na venye wewe ushema. My friend unashemanga yani, alafu unaongelelea accents za watu. Who the hell be you na? Hmm? Umejisikia nashindwa hata una prescribe yangaje ma patients wako medication. Unakuanga huko uking'oa, I don't understand you. Ati, let me try and speak properly. Let me try.
Magda Harris.
Ui. Ah, anyways, nimesha kanyanga. Hebu mnitaptapie.
Guys, let's keep tapping, please.
Nitaptapie.
Let's tap tap at me, the host.
Maumbwa nyinyi. Maghasia. Hey, wala ndacha bangi. Fuck.
Si unaona vile umevuta ya moshi imekunini imekuchukua
Guy.
Nimekwambia vuta ya kwanza.
Wala ni chocha mzee, sipendi wewe hivi na kublock ile. Lakini unanipea chocha poa. Imagine Nyox wewe. Wewe unaweza chocha mzee vibaya sana.
Turudi kwa ati.
Ona, ulikuwa
Tunaenda out alafu unanichocha napigana vita huko na kuja na black eye.
Unajua Magda amefanya makosa vile amepandisha hawa maguest. Maguest wana derailingi story sana sometimes.
Kwanza huyo Nyox anakuanga derailer.
Derailer.
As a people, we love a little bit of a gossip here and there.
Na hiyo inaingia ingia kwa ati nitablokiwa huku sasa hivi. Nikija nikiingia kwa wenyewe.
Maybe I'm just unbothered, but me, I say I don't see nothing, no big deal here for real. Like the big
She doesn't see a big deal because she's not a licensed nurse practitioner, so it doesn't bother her.
I continue gossiping. So if you're a friend, if you gossip, you decide to bring them out here, that's your prerogative. If I have a little, if I have a reason to gossip, I'm gossiping. If you don't like to gossip, just tell me I to stop. Nothing is gonna change or stop that. Danke schön. The reason why people usually bring gossips out because I want to kuunganisha na the rest of the people. That is usually the intention.
Hebu tusikie Magda.
Magda, ubaya wako udanganyangi, unaongea ukweli sana una filter ukweli.
Nyamaza nyoo. Ah,
Na hiyo dawa kwanza, dawa yangu ya usiku inaitwa Remeron.
hiyo.
Enda uambie huko waangalie kama huyo patient wako, hakuna patient wako mmoja anatumia Remeron. Mimi ndo niliprescribe hiyo patient wako. Cause nilikuwa tu, hey God forgive me na aki mazee, hata sitaki kwenda mazee, hata sina hasira tena, nikome. Ni achana na mimi bitch, achana na mimi, sitaki.
Ona mimi naweza kupandisha hasira tena vile nimefanya.
Patient si wa TikTok, no. Patient anaishi Georgia.
Ui,
Ah,
Ni patient wake huko kwa job yake.
Magda,
Yes. Ni si patient wa TikTok, ni patient wake. Alikuwa ameenda kumuona, akaniambia symptoms za huyo patient. She told me. Yes, she did.
Symptoms.
Na mimi nikarelate nikamwambia huyo patient wako anafaa tu apate Remeron na itamsaidia kulala na you know.
Magda, kesho nikicharazwa juu ya hii You better utajikunguta na hiyo ninio hangover zako
It's the truth. Ni fala alikuwa si, ni fala, yes. Anakuja hapa hivi angeacha tucharazane juu juu iishe yako huko hivyo anaingia deep. My friend, tuende deep basi.
yeah.
Uliviolate HIPAA law na mimi bitch. That's the truth. Uliviolate HIPAA law. Takataka hii. Unanga akili. Na ufanye kenye kwanza jaribu kunisue. Uone kama hatutaenda na wewe tuangalie patient wako mwenye anakunywa Remeron. Enda ubadilishe dawa then tutajua leo ni tarehe ngapi. Humu ni markie date. Ndio nijue kuanzia leo akibadilisha best yake kwa Remeron.
Tarehe 1 mwezi wa Juni.
The 1st of June. Tutaona ni lini huyo patient wako utamtoa kwa Remeron. Na ulimprescribia Meru Pretty Remeron wewe. Kama anadanganyana kuja useme. Tunaweza enda kwa Board of Nursing niwaambie history yote na wa investigate. Tukipata patient wako anatumia Remeron, Meru Pretty, you're screwed. And you know that's true.
Fuck.
How was I supposed to know that information? How? How? Explain. Kama mtu ameenda university, how did I come through that information that patient wako anakunywa Remeron? Na tuangalie within the last month or so, like within the last 2 months, huyo patient wako umemweka on Remeron because of me. How? Sifai kujua dawa zenye patients wako wanakunywa. Wewe si hata ulikuwa unaniambia Diana anakunywa 8 medications. Ukaniambia dawa zote zenye anakunywa everything. Eh? Ukasema ati venye alipoteanga huko kwa Walmart. No, I swear to God uliangalia medical records zake na ukakuja huku kuexpose shit ya Diana wewe Meru Pretty. Kwani ni siri? Wewe uko na right ya kwenda kuangalia, unajua kuangalia medical records za mtu na kuja kuexpose, that is such a big big hey.
Wow.
Shit. Wewe koma mazee, achana na mimi bitch, achana na mimi.
Mbaya.
Upende umbea hata unasahau kazi yako.
Achana na mimi ho. Unapigana na mtu alikuwa anakoroga kahawa. Na mimi unafikiria ati sitarudi kufanya kazi kwa kahawa? Wewe cheza na kazi yangu nicheze na yako. Cheza na kazi yangu nicheze na yako. So ndio ulikuwa una address ati venye nafanya kazi. Ati mtu amekuwa barista, wewe hujaikuwa barista. My friend, naweza kurudisha factory setting. Uende kufanya kazi McDonald. Don't play with me ho. Factory setting. Cheza chini, chorea chorea niga. Lakini hakuna kitu ndakufanyia, nakwambia tu yani chenye naweza do. The ball is in your court. Abort mission. Takataka wewe. Mtu ghasia. Ambia hao watu wako wa mkono wanikome. Acheni kuniuliza maswali. Mimi na nyinyi kwani mnashinda mkitaka nijirudie? Ah, nilishamaliza hiyo story. Hata nataka kufunga live kidogo, niko na
Hapana, ngoja, comment section hazijahil. Madawa nane, eight medication, eight.
Yeah, she told me she's on 8 medications. Niambie ulijuaje kuhusu medical record ya Diana? You abused your power, find her medical records, then ukakuja kuexpose na tunaishi America sisi wote.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
My friend, tuende nalo. Ah. Wewe ndio hujui hata kusurvive kwa hii mtandao. Unapenda sana kupendwa. Unafikiria ati mkikosa kunipenda nitakufa? Ah? Mimi Magda, mimi ati hamunipendi sasa eh?
Let's keep tapping.
Mi nimepigana vita in four different apps na bado na survive, na vita bado tutapigana my friend, no backing down. Ha, manze. Unajua nime relax sana nafaa nisimame ndo nichangamke. Ah, nataki kuchangamka, nataka ku mellow down guys. I think
Endeni mumwandikie Margaret anadanganya story ya Diana. Endeni mumwandikie. Kuna kitu nataka kufanya. Endeni mwambie eti anadanganya.
Umegongwa ninio uko Timbuktu.
Ati nimefanya nini?
Nasema leo hauna energy, nasema umegongeka, yani uko nini?
Unajua Sunday is the day of rest. So nimechafua hii weekend yote. Leo hata sikukuwa nifanye vitu. Leo nilikuwa ni chill. Wacha ni sit up. Hold on. Yeah, leo sikuwa nifanye kitu. Leo nilikuwa tu ni relax. Lakini watu wanataka kukujaribu. Watu wanataka kukuweka vidole za mkundu nigga. I'm not gonna allow that. Like hii TikTok.
Vidole za mkundu.
Mi sitaki kukwama platform moja. Like I mean, and I like going to artist platform, but kuna time tu inakuwa too monotonous na nimetry tuko saa zingine tuko fake and mimi I'm trying new things. That's just me. So me trying new things, I'm on a path ya kujipata. Nitatafuta mahali na nitafiti in, kwani imagine Wakenya mlinichosha nikienda Uganda. Oh, like mimi I know my possibilities. I know my possibilities na go to platforms that appreciate you.
Na bado ulienda Uganda ukauma wa Kenya.
Imagine niliwaomba mpaka wakakuja huko kunitukana. Eh? Yaani mkakuja mpaka huko kunitukana ati juu nimeenda Uganda. Mi na prefer kuchill huko na watu 13 kuliko kuchill kwa platform ya watu so mbili, na it's all bullshit manipulation, yani ufala. Eh? Mtu ati juu mlisengenya mtu na yeye alafu mmekosana, anakuja kuexpose ni kama yeye alikuwa amenyamaza.
Magda, kuna mahali kupata, kuna mahali kupata kwa nini, kwa si wa Kenya, kuna mahali nikupata mko watu
Ni wa Uganda hapo.
si wa Uganda, mahali nilimpata alikuwa sio at watu 40. Nikashindwa, unajua ukiona mtu ako live una click, nikaona Magda ako mahali nikashindwa, huyu anafanya nini hapa?
Hata sijui uko ni wapi, maybe niliko kwa live ya Mashanta.
Kwa nani, kwa West African fulani huko.
Kwa West African. I branch out, hata sikumbuki, maybe.
Unasema
Oh, Niza sent. What do you want?
Guys, ukiona Kenyan TikTok inakubo, ondoka.
Arturo,
Yes.
how are you?
Good. And you?
I'm cool. How have you been, my love?
I'm okay.
Okay, that's great. Apenza ipenza gima dwaro jongabiro mosi. Ilalna.
Mm. Okay, salamu.
Ing'e ng'ama? Yeah, salamo. Ing'e ng'ama wuoyo?
Mm-mm.
All right. This is very nice.
Really? Oh, Pretty nice.
Yep.
Wewe vile unaendanga pali natusiwa na kunanga kitu unafanya, shuka utaptap hapo chini haraka haraka. Haya, hebu tuendelee. Niweke recording.
Yani watu wanataka kujifanya ni kama Magda is the worst person ati because I just did away with this one friend. Mbona inauma kila mtu sasa all of a sudden because nimekosana na Meru Pretty, here comes the whole crew. Oh Magda, oh Magda, like seriously, hizo ni ufala gani? Hamwezi handle mi kuambia mtu mmoja ukweli, na nikianza kuongea ukweli sisi wote tuanze kuaibishana huko.
Pretty nice.
Kwa nini mtu tu hawezi achana na watu na tuachane vizuri? Nilikukanyanga ona ile ona inaitwa nini, ona lighter note. Wewe ukakuja Meru Pretty, you always bring machine guns to a snowball fight. Ilikuwa snowball fight, ukakuja na mapepeta. Unafikiria mi siwezi kukupepeta? But yani nilikuwa tu nimeboeka na wewe kama base, nikakucharaza wewe. Kwanza kuna siku ushaikanyangagwa na ati kwa Boscan. Nakumbuka hiyo siku Aki alikukanyanga Meru Pretty, mimi na Kanyambu ndio naambia uko na coins, uko na coins, tuende tu gift Meru Pretty in solidarity. Alikukanyanga kama takataka, ukaenda ukafungua live ukarant, ukarant, alafu all of a sudden ukarudi like unajifanya ni kama wewe ukuangi mfake. Yani ulikanyangwa Meru Pretty ukaona uwezi toboa kukwa adui wa Ati, na venye wewe hata upendi Ati, umpendi, it's the truth. Yani unaonanga venye Ati ukuwekanga in such compromising situations, eh? Yani unanipigianga simu kurant venye yani unataka tu ujitoe kwa hiyo platform ya Ati you do.
Aya.
Saa zingine inakuchoshanga kama ile time yenye ati alikuuliza kuhusu Big Daddy, yani ulirant kuhusu Ati na Big Daddy, eh? Ukasema venye Ati is a fake ass bitch, you do that shit. Ni msengenyano.
Hapo
I don't expect Ati afanye kitu,
naruhusiwa hapo.
I don't expect Ati afanye kitu. It's just gossip. Wewe unajifanya ni kama mimi sikuwa nakusikiza ukirant. Nilikusikiza ukanisikiza, but wewe ndo unakuja hapa ati juu niliongea like niliongea kukuhusu Juju, ati sasa umekuja ati kunigonganisha na hawa watu, asi wewe kufanya the same shit. Such hypocritical behavior.
Anaongea ni kama wewe ndio ulikuwa ukimpatia story alafu yeye anasema
Ati,
okay.
Imagine ulikuwa unaboeka kwanza venye ulikuwa umebambika ile siku yenye Roch na Ati walikosana.
Yo.
Like sisi wote tulikuwa hapo tumebambika, my friend, hivyo ndio tuko. Usijifanye ni kama wewe si mnafiki bitch, si wewe ni mnafiki.
Na ni mnafiki wa kulipana.
Na kulipana, imagine hata na ile substance. Like wewe kama Meru Pretty tukikutoa pesa tu saa hii hata hakuna kitu tunaweza kai, au hatuwezi kusikiza. Kwanza ile time yenye ulikuwa unatupatia advice ya sijui mental health, tulikuwa tumechoka, yani mpaka watu wako like oh my god. Meru Pretty ulikuwa umeboesha platform, ui, platform ui. And nobody even gave a fuck about what you were saying. Walai. Kwanza alikuwa ananitext nyuma ya tatu, huyu mwanamke atamaliza kuongea saa ngapi?
Umesema ni pesa tu inakusaidia. Kama sio pesa.
Yaani nakwambia mi naweza kama hapa hata na nisitoe, mi hata naweza acha kukua gifter saa hii, but mi niko na vibe.
Guy, this is embarrassing. Oh, thank you.
Hey msee. Mi ni ule msee, mi si need watu. Na hii sauti yangu mbaya watu wanisikize. Na mimi kwanza I told you I'm a minimalist. Minimalist. Eh? I used to be vain. I had to train myself kukuwa minimalist and I am. And I'm actually doing so much better being a minimalist.
Napeleke kwa ati kidogo Lady. Yeah, sindio? Thank you, Diora. Appreciate you.
Imenipe mpaka imefanya watoto wangu wamegrow in a very humble way. Watoto wangu.
Thank you, Fendi. Acha nitende kwa ati kidogo tuone Meru Pretty anasemaje.
Mpaka mali safi amefungwa. Thank you, Lucky.
Ah, okay. They have allowed me to pass. Oh.
Sikiza art.
They've allowed you to park na naona unatembea.
Thank you guys, appreciate it.
Unasema they've allowed you to park na naona ni kama unatembea.
Natembea. They said nilikuwa nimeenda walk, so I'm going back home.
Oh.
Ah, Meru Pretty ameenda.
Natembea kidogo.
Meru Pretty hayuko. Meru Pretty ameingia baridi.
Niende kupika.
Kwani barabara zenu mnatengeneza patch patch? What do you mean patch patch? Hmm? Alafu hiyo swali unajua unauliza the wrong person. Mi sifanyi kazi kwa county. Au, that's a very good question but directed to the wrong person.
Nasemaje di?
Toka huko urudi Magda, then JB yako tu, ama unataka tubaki hapa? Mi choice.
Ah, hata mimi nilikuwa nasikiza hii chai alafu ndo nifunge niende kwa JB. Nilikuwa na ndio maana sasa ulipita nikuuliza au
Twende kwa JB. Twende kwa JB basi.
Okay.
Tutazumia nani kwa JB? Come. So,
Sawa.
nishuke.
Yeah. All right guys. Twendeni kwa JB. Meanwhile, hold on a minute. Sawa. Twendeni guys. Alishuka kitambo. Tayari. Ngoja nichunguze kitu hapa kidogo. Haya guys, twendeni. Twendeni kwa JB. Kesho asubuhi nitafungua of course as usual. Tukiendeleaga, si ndio? Haya. Twendeni, twendeni, twendeni kwa JB. Thank you guys for the taps. Don't tap, don't tap. Tumemaliza hii udaku ndo nilikuwa nataka kuisikia vizuri. Perfect. Na tumesikiza sikiza. We are gonna be staying up late kidogo. Naona ni kama late kidogo kuna kuanga na tuchai chai. Alafu tukimaliza tunaenda kwa JB. Si ndio? Wakati kuna some tea ndakuwa na kaka kidogo tuone ni aje.
Not because I cannot. I can speak. Mimi sio mtu wa matusi at the same time, I'm not. But don't think when someone is quiet, you can step on them. I'm not a doormat. I'm not a rug. I'm not a carpet. Nobody will step on me. But whenever you're coming up to complain about me, make sure what you're saying is 100% concrete. Mi sipendi ujinga. Magda, wherever you are, think about what you said. And don't go around complaining about my name. I don't do that bullshit. I do not do that bullshit, Magda. You're going to complain about what on the phone? I don't do it. Sipendi hizo ujinga za magift mimi. Me, I'm not here for gift. I'm not here for money. I make my own money. As a matter of fact, I work from home. It's my choice if I want to leave my house or not. Hizi ujinga za pesa na coins na kulia TikTok, that is not me. Whenever you're starting something, be sure of what you're saying. Sipendi hizo ujinga.
Itabidi urudi job uache mchezo. Hii mambo ya kukuja kusema oh, you expect more coins from somebody haibambi. In fact hiyo story unajua mbona Kolmi alikurushia ile simba, nilimwambia akurushie hiyo simba huko kwa ati because ulikuwa umempatia hiyo simba huko kwa ulimpatia pia simba kwa ati, so urudishiwe simba mahali penye ulirusha na coins zenye ulipewa ulipeana kwa birthday, they came back the same same coins.
And if there's someone who is supposed to be complaining here about coins, is me. I don't cry about money. I don't cry about TikTok coins because my life was already existing before TikTok and definitely is going to continue existing even after TikTok. Mi sipendi ujinga. Ujinga ya kulilia my gift na coins TikTok. Never will be me. So don't use my name, use my name, use my name. I don't. Utafunguaje tu mdomo and then or ama pia unataka kusema oh.
Sikumbuki nilikuwa nime drink at your own risk. I don't drink and my mind is clear. I'm an adult of sound mind. Hizi vitu za kucheza na majina za watu TikTok will have to stop. Or if you want to play with names, pick the ones you want to play with. Mi sipendi hiyo ujinga. Na hizi kelele za kupiga TikTok, that's not me. I don't hizi kelele za kupiga TikTok, that's not me. I don't have energy ya kupiga kelele TikTok. I'm just allowed to make noise, make sure unaongea kitu unajua, not just guessing for the sake of Mungu amekupatia mdomo ya kufungua. I don't like that bullshit. Mimi ndo nafaa kuwa nalia hapa aki Magda, remind people ati unakumbuka I did this, I did that. I don't do that shit. So don't go around crying. So when you went to Meru Pretty, what do you want her to do? Send you money or come give to you extra? No, I don't like your ujinga.
Wigi ingine hiyo wigi yenye unavaa sio wig wewe. Utafute wigi ingine. Mambo ya kushinda ukisengenya Call Me huko nyuma ya tent. Koma. For my people. If you know me. Kuwa wanageuka geuka. Magda, deal with your own things kwanza. Pambana na nani na Banange. Hi Ati darling. Uko aje sweetie?
We, niko poa, kwani sewage imetoboka?
Wasiwe jimetoboka. Meru Pretty amesema kitu hapa tukashtuka.
Ni nini hiyo wewe nimemiss? Aki Arua hawezi nipiga simu immediately.
Aki wewe si nimekushaia live wewe sweetheart.
No, I think nilikuwa kwa nini kwa jacuzzi. Nilienda kwa nani, nimeenda kutembelea M, tuko kwa jacuzzi. Kuzi. What's up, my people? What's happened?
Meru Pretty, hebu niweke moyo.
Wewe kwanza kama ulinitajuza usiniite nani?
Nani?
Nyox.
Hilo anasema hapa bitter. I'm not bitter about anything. Go tell your dad and mom they are bitter.
We, nilitajuza kati bibi yako.
Tusizoeane kama una pesa tusijokes.
Don't start with me.
Da.
Hebu nikome.
Peleka ujinga zenyu za ghetto huko ghetto.
We ni bibi yako alitajuza, sio mimi.
Hebu nikome na unitue tafadhali.
We.
Huyo ni
Guys, my guys,
Ni bibi
Magda.
Pretty, give me moderation here, please.
yako, sio mimi.
Nikome na unitue.
nashindwa kuongeza
Usiniite.
Meru Pretty siweke
We, utaokotwa
mods, lakini
moderators kwa hii live
basi.
nitaongeza kwa sababu hii ni live pia.
yako.
Kwa hivyo
Usinitaje, mimi sijakutaja.
Meru Pretty, weka moderators kwa hii live yako.
Ati niko bitter. What am I bitter?
najaribu kuwaweka mamods, lakini siwezi.
What am I bitter about? I never sleep angry.
Mute Zero Day anatuambia nini?
I do not want to hear see me on TikTok coming here to cry about coins. So hiyo bitterness unajaribu kusema I'm bitter, peleke hizo kwa watu wenu. Mimi sitaki hizo ujinga. Mmerogwa hapa, mmechanganyikiwa hapa TikTok. What am I bitter about?
Wache, imetosha sasa.
Angalia mmerogwa. Watu wamechanganyikiwa hapa hivi. Sijui kama ni mashetani za zinawafuata ama nini.
Imetosha darling.
No, I don't like rubbish, Arwa. I barely go off on TikTok.
Imetosha.
I barely do that. But kunyamaza kwa mtu imaanishi mtu ni mjinga.
Relax.
I don't like nonsense.
Tosha.
Tosha nini? Where when you start going off, does anybody tell you Tosha?
Tosha wada.
Aro utaokotwa na nani Loki, utajua hujui.
Eee! Weki hawezi niokota.
Haya, okota venye ulikuwa unaokota. Mimi aki nimetake time before nikuanishe.
Thank you so much, bro. I appreciate it.
Kumbe mlikuwa mnaokota nani?
Unaongeanga na Magda kwa phone?
Ati?
Call me. Unaongeanga na Magda kwa phone?
I don't talk to Magda on the phone. I don't. And I literally even told Sakina, I don't trust Magda. Magda is not one of the people I will even talk to on the phone. So hizi mchezo za coins, I don't play that. What I know for sure, if you gift me, I'll gift you. Ile story ya kupanga vitu kwa simu, I don't do that. I just don't do that. Magda anasahau very very fast. Ati aliletea 120 sijui nimempelekea nini. Magda anasahau very fast. Hata kama ni kusahau. And then unaenda kucomplain to someone watchable. Why don't you come to me and tell me siku expect hivi ama ni hivi? Face me and tell me. Wacha kwenda kucomplain kwa watu wengine. It doesn't solve anything. In fact, it makes you look dumb and stupid and idiot. And I don't want anybody to mention me here. I don't want anybody to mention me here. I choose who to talk to anytime I feel like talking. Unanisikia? So don't tell me anything about I trust Sakina or what. I don't care who I trust. Is me, is my choice. Ikiniramba, inaniramba mimi. So don't come here telling me stuff. Go tell your mom at home. And if you don't have mom, tell your aunt and grandma.
Zero.
We? Baby, nasikia.
Bwana asifiwe. Arwa, hebu unmute.
Coins tulia na hiyo.
Hii live iko na ujinga kwa sababu ni live ya kwanza, kwa sababu kwa moderator ni ngumu.
Hapana, Sirochi unajuanga mimi sikimbiliangi hizo vitu hata nikiwa zero.
Nitafanya later guys, hata inani
Kwa hizo vita Nyox
Unanijua kwa
stress.
haukuangi kwa hizi vita. Hizi vita unatuachia sisi.
Exactly. Si unasema si unaona mimi hata sikimbilii kwa nini hizo macoins, no way.
Ehe, ah, Roch, hizi vitu nashindwa kuadmit, lakini tuende nalo. Huyu nani Magda, utaacha watu, utakataa kukoasi watu.
Nakwambia leo sikutawaka wala hizi nyesi moderator ni sauti yako inasaidia.
Roche nakwambia yani kama kuna siku niko free kusikiza machai, yani ni leo, yani niko hapa mpaka kukuche, hapa mpaka kukuche, hapa mpaka kukuche.
Leo ni sauti ya mtu inasaidia watu.
Mi bora si chai ni yangu ama yako ama nini, yani tunasikiza za wenyewe. Mi siku sasa Roche, mi siku najua mnacharaza na nini, mnacharaza beste wa Arwa. Siku najua. Ni comment section wamenitupisha mbao. Wameniambia ati na sikuwa najua.
Kwani uko unajua
Si ndio? Sasa nikasema aje, nikasema comment section nikasema acha nipande nisikie tumeripoti kuniambia. Nikasikia hiyo jina M nikasema ah, nikuonyesha na yangu.
ati Ems unasema Magda seriously. Hata Magda mtu mwenye ana huruma unaogopa kutaja.
Mimi sikuwa najua.
Huyu hata hizi tafuta lawyer, atakuja tumchangie atafuta.
No, sikuwa najua. Sikuwa najua.
Taja tu jina ya Magda. Magda si ni Magda, Magda si ni Magda.
Jamani mimi sikuwa na
Kwani Magda nakutishia?
Magda. Hapana, wewe ulisikia wapi?
Ai, we kwenda ati M.
Mimi sikuwa najua jamani.
M nini? M ni M wa UK. Magda ni Magda.
Baraza. Tandika. Hii soba. Oh. Ndio shida kamili. Nikiwa soba sasa si charaza. Hii ndio shida.
Mwenye mwingine amesengenya na Magda aseme pia alisengenya nini, tuchukue mic.
Na amenitoa zero. Hata mimi nasemanga
Rocha, naenda ukakule samosa.
Tuchukue mic pia. It's not easy though.
Ngoja awavutie bangi. Akiwavutia bangi mtajua mjui.
No, unajua wacha nikwambie, mimi nishangaa sana huyu mwanamke akinikujia kijuujuu hivi, na mimi hata nilikuwa namwambia Magda, we talk about our stuff.
But you know Meru Pretty, she's messy.
I didn't, wacha nikwambie, by the way, I need to know who fucking who
You know she's messy, Meru Pretty, you know that. Surely, kwani umwanangi wewe umeona ameban bridges na watu wangapi?
ni nani alimpatia namba yangu.
Hadi akasema ati ataonyesha.
Mimi sijawahi patia huyu mwanamke namba yangu,
Nichague kama nichague ye nina ye nichague between ye sijui na nani akina Muli.
Wacha nikwambie Meru Pretty. Nilisikia hadi akisema anataka kuonyesha screenshot, sijui ni screenshot gani. Mimi the last time I talked with her she said that she has recorded me on live. That is when nilim cut off completely. I cannot.
Na by the way, Roch, sijakuona wewe na nanio.
na hata akinirecord, wacha nikwambie, there is nothing. Mi wacha nikwambie kitu chochote Magda anaweza leta hapa. Magda tunaongea tu vitu kama ananiambia oh, na ni kitu we ati si nilikwambia hii maneno wakati tunaongeanga, nimechoka kusikia vitu. What is wrong with saying that? What is wrong with hata mimi hati nilimwambia hati mimi nimechoka kusikia vitu zingine, alafu anasema let me tell you guys, you know like as what Magda, you're fake as it comes. Wewe ndio ulinitafuta. Ukinitafuta kusengenya ukuja kuniambia vitu, nitakusikiza, nitasengenya. The problem is I don't record shit unless kweli nijue kweli ni kurecord. I don't hata text messages, I don't come here and show text messages za what. Why would I? We mwenyewe ndio ulitafuta namba yangu. I have never looked for you. Never. Why would I look? Magda, uko na nini ndio nikutafute? What can you help me with? You cannot help me with labda nikuambie unisaidie kucharaza watu. You can't help me with anything that can change my life. But your money moving ideas, you can't. We mwenyewe uko nyumbani, utanisaidia na nini?
Kini kama superwoman ule chokora wa Switzerland.
Chebu soma hiyo comment ya DCI hapo chini.
Aki Arwa.
Anafanya kazi ya escort huko Switzerland wapate do.
Wacha.
Ai, usituletee hapa.
Ah, mwenye alikuwa ameandika yule best yetu. Nimeshikanisha.
Wacha nikuambie, huyu nani, by the way, huyu DCI labda ni huyo Magda kwa sababu alikuwa alienda kwa Lady Jacqueline ananiita Kathomi. Huyu ni moja, huyu ni labda huyu DCI ni Magda whatever. Eh? Labda ni yeye. Lakini Magda don't, kwanza vile Magda like hebu ni
Ameniambia ati Magda amejojo uko na kidonda kwa kuma. DCI juu alinitomba ndo akanipea kaswende bloody full. Enda akutombe pia na akupee. Umbwa wewe.
Ni kubaya.
Unajua leo nini moderator haifanyi. Sasa mimi nitakuwa napita na comments lakini tag na pause kidogo na charaza. Haya.
Aki moderator mimi moderator haifanyi hii live, aki msifanye ianguke, sina akaunti ingine.
Wewe usijali, wewe charaza ukisikia kwamba
Darling.
Msiongee Kiswahili kizungu kubwa sana.
Watu waongee Kiswahili sanifu ndio isianguke.
Na mnifollow hii account ndio mpya.
Na msisahau tunacharaza Magda.
Msisahau tunacharaza Cardi B Mpararo.
Wote wanaingia na mixiwa ndani. Magda na Superwoman ndio maana hao wote wako bitter. Umeona venye Superwoman ako bitter, Magda ako bitter the same way.
No, huyu mwanamke anakuja hapa ananiambia
Kwa kupigia watu masimu huko nyuma ya tent
Arwa ni
ananiambiaje?
kudiscuss watu.
kiokotwa kesho
Two
Anakuja hapa
utaniletea wewe
bitches wenye
anasema,
mbwa.
wako na upuzi.
oh, ulisema, anasema ulisema umpendi Tiffy. Mi nampenda Tiffy, utafanya? Sikuwa nampenda Tiffy kwa sababu maybe nilikuwa ananitaka kwa sababu hiyo siku anasikia vizuri. Nani alikwambia simpendi Tiffy? Ata na nini? Lakini mimi sijawahi lilia Tiffy ate Mwakio sijui ate Boscan amelipwa akucharaze. Boscan mwenyewe kanicharaza. Wewe ulicharazwa kwa sababu ya ujinga yako, alafu unasema a gun for hire. Who is hiring who? We mwenyewe ndio ulikuja hapa ukilia juu ya Pandora. Pandora is not my friend. Umewahi hapa nikikulilia kwa sababu friend wangu hajakuja birthday yako yangu, ulilia ukisema vile you're so disappointed because of Pandora, she didn't come for your birthday. Ukaniambia alikuambia ako na birthday ya mtoto wake. So that and I asked you, she doesn't have a she doesn't have any savings, she doesn't have money. Nikamwambia that is bullshit. Ulikuwa unalia. Yani si kulialia little, lakini your heart was hurt. Ukakuwa the same thing na Komi, ukasema vile hakuletea more coins. Kwani coins ni nini? We unaishi majuu yo yo yo. Alafu mimi unaniambia ati siku ati nilikuja birthday yako anga siku. What did you expect me to give you? A million coins? As who? Ndio ukapatiane kwa wa Uganda. Enda uambie wa Uganda wenzako, hebu ukitaka nikupatia even 100,000 coins, change jina langu to Magda Harris wa Meru Pretty, nitakupatia 20,000 coins. Huyo Don umebadilisha jina lake. We unakuanga unatusiwa kwa wa Uganda, si unatusianga kwa Uganda all the time? Yule mu Uganda alikuita sijui age go, akakwambia sijui wewe ni ajuza sijui nini sijui wewe ni kama baby shark. Like, why can't you go and unload that matusi unatusiangwa kwa wale wa Uganda? Unatusiwa kwa Uganda, unakuja kuniunloadia without me even provoking you. You just want to seek validation. You're a woman that looks like validation, a woman that doesn't have yourself. Kwa hivyo unatusiwa kwa watu, ukitusiwa kule utaki umeambiwa maneno za wig zako, maneno za ukaambiwa you supposed to unfat yourself sijui nini, na huyu msichana wa Uganda anakutusingi all the time, unatuma lion and then hiyo ukikuwa na makasiriko unakuja kunitusi mimi. Nilikufanyia nini mwanamke ndio utusiwe kwa Uganda ukuje unini banange? Ukitusiwa na wa Uganda, enda ukatusi wa Uganda. Ukitusiwa na Uganda usikuje kutusi wa Kenya. Na wewe sijui fucking anaitwa nani? Fam when? Nilianza Magda wapi? Nilikuona kwa ukitwak twak kwa nilikuona ukitwak twak kwa hata you're irrelevant kukuaddress, you fucking pseudo man. Huko kwa nani ukisema Meru Pretty ndiye alianza Magda. Nikikuona mahali na nikikuona kwa ati I'm blocking you.
Wewe Gwen, sijui Gwen, Farm Wen, nikikuona kwa ati hivi ama mahali popote ninakuanga kwa road kwa ati kwa, nitakublock. Unadanganya hapa I started Magda. Nilimwanza Magda wapi? Tulikuwa tuna chill. You fucking hater. Ukitusiwa na wa Uganda, usikuje hapa kuunload your hate kwangu, please don't. We ndio ulikuwa unataka kusuu Judy. Judy amekucharaza hivi, umecharazwa na watu wengi sana na vitu zako, lakini Judy ndio unataka kumsuu kwa sababu unajua unaweza pata pesa. Kama una njaa ya pesa, enda kazini.
We,
Akinyox nilijua tu lazima uta unmute.
Rocho, unajua ni tea time lazima watu wapumue. We, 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 we. Ai, na hiyo 18 ni followers. Nimesema mtu asinijaribu kunigift. Don't waste your money. Don't waste your money. Don't waste your money. Don't waste your money. Nani Rochi siko kwangu ndo maana.
Magda, we are not going to Magda. Magda comes here at Wendy. And guess what? There's nothing, whatever she is saying is blah, blah. Wale watu unakuanga una nini? Mi nimeongea na wewe like two nini? Nimeongea na wewe like four times or whatever. Talk blah, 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 blah. Waka kabisa. Yeah, don't talk to you. Me, I didn't look for you. You are my friend. Mi sikukutafuta. Wewe ndio ulikuwa unanitafuta. Ukitafuta tutasengenya. So what? Oh, my network ina hang. Tunasengenya, tunasengenya hadi wago. Sikiza hii ghasia. Wagonjwa gani? Ana jina. Ana jina. I can make up stories. Ana jina. Kama yeye ndio mgonjwa aseme. Sinilete, sinilete.
Unanisikia? Ha, unanisikia? Yeah, ha, unanisikia? Yeah, ha, unanisikia? Yeah, ha, unanisikia? Yeah, Shooting Star, hebu nirekodie vile huyo mwanamke anasema, tupelekane hapa, tuko US. Me, I'm not the tuko US. Me, I'm not the tuko US. Me, I'm not the me. Nina hang vile anasema. Yes, yes, I want.
Alafu unakaa ni kama umepause.
Ebu mjinga. Health department, the hell? I want Magda, ongea kabisa. Mimi I'm not the part yule utakuwa una intimidate hapa, unatusi hapa watu. Who you think you are? At guest iko blank. Connection timed out.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.